Kahabi kutoka studio namba 1. Karibu mtazamaji wa Global Habari katika uchambuzi wa leo, na leo kubwa zaidi ambayo tunatazama ni hatua za Rais Magufuli kuteua viongozi katika serikali yake kutoka upinzani. Niko na Sifaeli Paul leo tukijadili juu ya hili swala. Karibu sana Sifaeli.
Asante sana.
Na kubwa zaidi tuanzie kwenye swala zima la leo kaapishwa Dr. Wilbrod Slaa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden. Kwanza hii ina tafsiri gani kwenye siasa za Tanzania?
Kwanza nashukuru kuteuliwa kwa Dr. Slaa ambaye Watanzania nembo yake ni upinzani. Japokuwa baada ya kuondoka Chadema akiwa na nafasi ya katibu mkuu wa chama hakwenda kujiunga na chama chochote.
Ndio.
Lakini kwenye mentality za watu ni ile ile kwamba Dr. Slaa ni mpinzani. Kwa nini uteuzi wake unachukuliwaje? Unajua unapokuwa na ile hadhi ya kuwa Mtanzania bila kujali kabila, dini, ukanda, rangi, kiwango cha elimu, utajiri au maskini, wewe una nafasi ya kushiriki katika ujenzi wa Tanzania kwa sababu tayari umeshakuwa na sifa ya kuwa Mtanzania.
Ndio. Lakini sifa hili imejengeka kwamba mtu kutoka upinzani hawezi kuingia kwenye chama tawala, especially yule ambaye alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaikosoa sana serikali ni Dr. Slaa. Hii kwa Magufuli imekuwaje hapa?
Watu wengine wanaona tofauti, wanakosoa kwamba rais anakosea kuteua watu wa upinzani na imekuwepo kwa muda mrefu, lakini kwa jicho pevu kabisa ni mfumo mpya wa demokrasia ambayo hatukuizoea, kwamba mtu ana uwezo mzuri wa kutenda kazi, kushiriki kwenye ujenzi wa Tanzania tunaitaka, alafu kwa kuwa tu alikuwa upinzani anakosa nafasi ya kushiriki. Haikuwa sahihi. Kinachofanyika sasa hivi, mtu ana sifa, ni mchapakazi, mwadilifu. Dr. Slaa ana sifa nyingi, especially ile ya kuchukia ufisadi, kuchukia ubadhirifu. Kwa hiyo ile tu na kariba ya rais tuliyenayo Magufuli anampa nafasi ya kushiriki kwenye ujenzi wa taifa kwa sifa yake tu, kwa sababu ni mtu aliyechukia mambo hayo.
Sawa, kutokana na kuteua sana watu kutoka upinzani, hii haileti ile taswira kwamba inayotokea sasa hivi watu wengi sana especially viongozi kama wabunge, madiwani kutoka chama cha upinzani kuhamia katika chama tawala. Sio kwamba sababu ni hiyo kwa sababu ya kutafuta madaraka.
Sidhani kama anateua tu kwa sababu anataka kumpa mtu madaraka. Watu kuwaridhisha watu ni kazi ngumu sana. Asipoteua mtu kutoka upinzani, wanasema ni mbaguzi, anabagua watu kutoka kwenye chama chake. Akiteua watu kutoka upinzani, wanasema huyu anaua vyama vya upinzani, sio mtu wa demokrasia. Nature ya binadamu yeyote yule, ukimpa shibe akashiba na wewe ukalala njaa, anaweza akanung'unika kwamba kwa nini umenipa chakula kingi hadi nimeshiba. Kwa hiyo ni nature tu ya watu. Sidhani kama kuna jambo lolote baya linalofanyika isipokuwa na ni ujenzi wa aina mpya ya demokrasia ambayo hatukuizoea. Watu wa chama chake, Chama cha Mapinduzi, wanalalamika kwamba sisi chama chetu ndo chama dola, alafu anakwenda kuteua watu kutoka upinzani. Kwa nini asituteue sisi ambao tunatoka kwenye chama chetu, chama tawala?
Chama tawala, yeah.
Sasa kuondoa hoja hoja za namna hiyo na ili kumfanya rais ambaye kila akisimama anasema nchi hii ni ya kwetu sisi sote, sio ya CCM wala sio ya Chadema wala sio ya CUF. Tanzania ni ya kwetu sote, na wenye wajibu wa kuijenga Tanzania ni Watanzania wote bila kujali itikadi kwamba huyu mtu anatoka kwenye chama fulani. Kwa hiyo
Sawa, sawa Sifaeli, kama Tanzania ni ya kwetu sote, kuna haja sasa kwa katiba mpya kubadilika, katiba kuwepo na kipengele ambacho kitamlazimisha rais kuteua viongozi wengine kutoka upinzani, kwa mtazamo wako?
yeah, hivi hivi anavyoteua
Kwamba hivi anateua ni kama anatoa hisani, yani katiba inaweza isimguide kwamba hiyo ni sheria.
tunasema
Sasa katiba inamtaka yeye kama rais kuteua viongozi kutoka upinzani.
ukigusa katiba, kipengele chochote cha katiba kikiwa kinagusa maslahi ya watu wengi, huwa kelele ni nyingi sana. Lakini rais anapoteua mtu kutoka upinzani, unaona kelele zilivyo hafifu. Kwa hiyo hata watu hawapigi kelele, basi kama ni hivyo katiba ibadilishwe ili tupate mtu ambaye anatoka upinzani, ile hawapigi kelele nyingi sana Ukilinganisha na mambo mengine yale ambayo tulikuwa tunaona yanapigiwa kelele sana. Kwa hiyo sioni kama ni kipaumbele chake. Hamna mahali popote aliposema kipaumbele chake ni kubadilisha katiba, na hamna mahali popote ambapo mtu anaweza akatokea alafu akamdisturb kwamba umevunja katiba kwa sababu umemtoboa mtu kutoka upinzani.
Na lengo langu nilikuwa ni kwamba tumeona Rais Magufuli anateua watu kutoka upinzani. Kwa hiyo haifai sasa kama Tanzania kuangalia uwezekano wa kuteua, yani kuwekwa kipengele kwenye katiba sasa, iwe officially kwenye katiba kwamba awe yani akiingia rais anateua moja kwa moja, kwamba anapewa hiyo nafasi ya kuteua hata viongozi wangapi, inamtaka hivyo.
Ile ina ugumu wake na siamini kama wabunge wataipitisha, kwa sababu baada ya kukusanya maoni lazima itapelekwa bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na kupitishwa kuwa sheria.
Sawa. Sawa, sasa Dr. Slaa anakuwa na balozi. Nini jukumu lake kubwa kwa ufupi tu?
Jukumu kubwa ni kutuunganisha sisi na taifa. Kwanza anakwenda kulitumikia taifa nje, kwa hiyo anatuunganisha sisi na jamii ya kimataifa, jamii pana ya duniani.
Naam, asante sana Sifaeli. Jukumu kubwa kabisa la Dr. Slaa ni kuiunganisha Tanzania na nchi ya Sweden katika swala zima la uchumi, especially katika uchumi wa viwanda. Mimi naitwa Dismas Hilary, huu ulikuwa ni uchambuzi wa leo. Nilikuwa na Sifaeli Paul leo katika uchambuzi. Nikurudishe kwake Catherine Kahabi hapa ni kuhitimisha taarifa ya habari.